Na uvuvi wa kamba ambao ni lobster umekuwepo miongoni mwa jamii ya pwani ya Wakenya tangu jadi. Ukuaji wa sekta ya utalii pamoja na mahitaji ya lobster katika soko la kimataifa umechangia kwa kiasi kikubwa kupanua uvuvi wa aina hii. Ripota wa VOA Amina Chombo ametembelea jimbo la Lamu ambalo limeendeleza uvuvi wa aina hii katika pwani ya Kenya. Tutazame taarifa yake.
Ni mida ya adhuhuri tunapotua na mpiga picha wa VOA katika bandari ya uvuvi Kizingitini, kisiwa cha Pate, jimbo la Lamu. Mashua moja baada ya nyingine zinawasili, kila mvuvi akishuka na mazao ya jasho lake baharini. Mifuko au ndoo zilizobeba pweza na kamba mwani maarufu lobsters zikiwa mikononi kuelekea kwenye mizani. Wavuvi hawa zaidi ya 700 ni kati ya wengine 1200 kutoka jimbo la Lamu waliobobea katika uvuvi wa lobsters na pweza. Takriban tani 2 za kamba mwani huvuliwa kila mwezi. Kufanikiwa, wavuvi hawa na zana zao duni huingia katika maji makuu katika bahari Hindi. Kwa nini uvuvi wa kamba mwani na sio aina nyingine ya samaki?
Ukipata kamba mmoja tu wewe mwezi mzima unaweza kula pesa yake. Lakini sasa kama unakwenda kuvua samaki, samaki yenyewe ni pengine unapata shilingi 70 au 80 au 100, ambapo hata chakula cha nyumbani hakitoshelezi.
Ni kwamba lobster ni samaki ama ni mnyama wa baharini ambao ana value katika market za nje.
Kutunza mazingira huku akipata faida zaidi, wavuvi hawa wameelimishwa kuhusu uvuvi endelevu. Bidhaa zao sasa zinafikia masoko ya mataifa ya mashariki na pia mashariki ya mbali, lakini nia kuu ni kupata kibali cha Marine Stewardship Council Certification MSC kufikia masoko ya magharibi yenye pato nono. Changamoto kuu ikiwa vifaa duni.
Hata vyombo vyetu vinasemekana ya kwamba havifai kuvulia kamba ule ambaye anatapelekwa nje. The reason why ni kwa sababu vyombo vyetu vimetengenezwa na mbao, kisha mbao zimepigiliwa, imetumika nails, msumari. Sasa ile msumari ukirust tayari ule kamba atakuwa ameathirika. What they want ni kwamba zitumike boti za feba ziwe zimepigwa rangi, alafu hapo ule kamba hatoathirika.
China, Korea na Japan ndio masoko makuu ya lobsters walio hai, huku mataifa Uhispania, Finland, Ujerumani na mataifa mengine ya bara Uropa yakipendelea wale waliohifadhiwa kwenye barafu. Shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira na wanyamapori WWF Kenya, idara ya uvuvi Kenya na mashirika mengine yamesaidia sana kuimarisha uvuvi aina hii.
Inamaanisha kwamba lobster wanashikwa katika njia endelevu kutumia gears ambazo ni endelevu, na as it gets certified it means that tutakuwa tunafanya monitoring kuhakikisha kwamba hakuna uharibifu wowote ambao utatokea pale baharini na hakuna vyombo vyovyote ambavyo vitaumia ama vitashikwa kibahati mbaya kupitia huu uvuvi wa lobster.
Ikiwa uvuvi huu utapata kibali cha MSC, utaiorodhesha Kenya taifa la kwanza Afrika Mashariki kuuza lobsters katika soko la Marekani.
Watu duniani sasa hawaendi kununua samaki ambao wamevuliwa ambao si kwa njia endelevu, ama labda leo avuliwe kesho hapatikani, ama samaki ambao wamekuzwa kwa mazingira ambao yamekuwa polluted, kwa sababu kuna mambo na heavy metals ndani na mambo kama yale. Kwa hivyo utakuta kwamba impact kubwa ni kwamba ni kuempower community zetu za Lamu ambao zinavua kwa njia ya kuweza kuongeza mapato ya kipesa. Na pia impact nyingine ni kwamba ili wewe uweze kuqualify kupewa hiyo label, lazima udhibitishe kwamba ule uvunaji wa yule kamba hataisha kesho na kesho kutwa. So we are assured of sustainability ya ile resource. Na jambo la tatu pia tutahakikisha kwamba ule uvuvi hutaathiri mazingira mengine ya uvuvi, kwa sababu pia kuna samaki wengine ambao pale pia tunawahitaji.
Licha ya uvuvi wa kamba mwani kupata umaarufu katika masoko ya kimataifa, wavuvi kisiwani Lamu wanakosa vifaa vya kisasa kuhifadhi na kupanua uvuvi wao ili kufikia soko kubwa zaidi. Amina Chombo, VOA, Kizingitini, Lamu.